Ogopa sana dhulma. Inauma sana. Harusi nini? Kila harusi lazima aende. Kwani vipi? Kwani ukitulia utakuwa umeharibika nini? Lakini hakuelewi. Haya ndio maisha ya baadhi ya watu katika mahusiano. Lakini kuna wanaume wanalia kwenye ndoa wamedhulumiwa. Kuna wanawake wamekuja kwenye ndoa wanaanzisha michezo kucheza vikoba. Wanavicheza kwa siri, hata mme hajui. Cheza vikoba mme hajui. Hasa inafika mahala kule kwenye vikoba ana michezo 6, mme hata mmoja hujui. Anajua mwenyewe anavyorekebisha mambo. Wewe utakuja kujua mambo yakiharibika. Kwa hiyo wapo walioingia zama za kuwalipia madeni wake zao. Naam. Kuna waliopoteza furniture. Nimekwenda mkoa mmoja, kuta muumini mmoja analia, ametoka kazini, kumbe mke anacheza vikoba, dhamana ameandika furniture ya ndani, mme hajui. Kwa hivyo walivyombana kule, ilibidi amvizie mmewe hayupo, watu wamekuja na gari, wamechukua furniture yote. Zoezi lilipoisha, naye yule kaondoka zake, katimka. Mme anarudi nyumbani, mke hayupo na furniture ndani haipo. Mabwana, mnasemaje? Natokea yatokei haya? Kubwa zaidi, mmoja mke kachukua hati ya nyumba, kakopa 300,000, kenda kuweka dhamana ya hati ya nini? Ya nyumba. Yule bwana shangaa ndani ya hati yake haioni, kumbanabana kumbanabana, anasikia nyepesi nyepesi. Kumbe kule kuliko kwenda kuwekwa hati, yule mtu akiwa na migogoro na mkewe huwa anamtumia huyu mwenye mke alopeleka hati kama msuluhishi. Ndio anamwambia, bwana samani, una moyo na figo nazo, unasemaje bwana? Mkeo kaleta hati yenu ya nyumba, mmekubaliana, na kachukua hapa laki ngapi? 3. Kikao kimekaliwa, anaulizwa mke na watoto zake wapo wakubwa, mama umechukua kweli? Yeye imekwaje? Kikoba. Ilibidi baba atafute 300,000 akalipe ili agomboe hati yake. Baba, sio unanielewa vizuri eh? Haya ndio maisha. Dhulma. Dhulma zinanuka kwenye mahusiano. Wanaume wengi wamepoteza hisia kwenye ndoa, wanadhulumiwa. Baadhi ya wanawake mnacheza vikoba, tena mko asiri, hata waume zenu hawajui. Mwingine mme mambo yote ndani anatimiza, lakini yeye kucheza kikoba ni sehemu ya maisha yake, sehemu yake ya damu. Jamii inamwambia usikubali, usikae kimya, wanaume sio kuwategemea, anaweza akafa, na wewe jiongeze, tia akili. Pesa yako ya kula unapigwa na bado tena haitoshi, na mideni unalipa. Jambo tunaangamizana. Mbona tunaangamizana kwenye ndoa? Wanaume tunalia. Enyi wanawake, isikieni sauti yetu wanaume. Mnatuliza nyie, mnatutesa nyie, popote ulipo duniani. Dada yangu, wewe ndio michezo yako wewe, unacheza michezo michafu sana hii. Tukuombee dua Mwenyezi Mungu akufichue. Mwingine unalinga unasema hapa agundui. Ya Rabbi mfu. Hebu inauma sana. Inauma sana. Mwenyezi Mungu tuhurumie wanaume, tunahangaika tukitambua tuna wake ambao wapo kwa ajili ya ndoa, lakini wenzetu wana malengo yao mengine, wanatengeneza uasi ndani ya kikosi bila amiri kujua. Maisha gani haya? What kind of life is this? Maisha gani haya? Hivi mlipokuja kwenye ndoa hamkufundwa? Jamii ya Kiislamu tuwaandae wanandoa jamani, wasende kuumiza watu kwa wanakoenda. Enyi umma, hali ni mbaya sana katika maisha ya ndoa. Naam. Haya, tukiendelea nayo tunaona mbali ya hawa wanaocheza vikoba, wanaotoroka wengine baada ya kuteketeza chumi za waume zao kwenye marejesho, lakini baadhi ya wanaume wanalia kwenye ndoa. Kuna waliofanywa daraja, mabludoza yamechonga barabara, baada ya barabara kukamilika bulldozer linawekwa, halina haki ya kupita, zinapita noa. Utanielewa?
Naam, ndugu wanaume, kuna wanaume wanaoa wanawake, unamkuta mke unayemuoa na watoto wangapi jamani? Wawili. Wewe unaoa kwa nia ya ndoa na una moyo mzuri wa kulea nani, lakini kumbe yeye anavyokuja sivyo unavyomwangalia wewe. Yeye anakuja kwenye ndoa apate sehemu ya kwenda kulelea nani? Watoto wake, sio mume. Wewe unamwangalia kama mke, mwenzako anakuangalia kama greda. Bwana mmoja akasomesha watoto wa mke mpaka ndugu wa mke, lakini yule mke hakumzalia. Hakuwa na shida, ameona ndio maisha, maisha yanaenda. Kumbe kwenye moyo wa mke ana nia nyingine na mume ana nia nyingine. Watu wanalia sana kwenye ndoa. Ndio nazungumza nawe ndugu yangu unayesomesha watoto wa mke, ujiandae, usikae kizembezembe. Haya, maisha yameenda. Baada ya watoto kufanikiwa, mke anaanza visa, hamtaki yule mume. Wakati mke anatangaza kumkataa mume, mume nguvu za kutafuta tena zimeisha. Ujana wake, uchumi wake, kasomesha ndugu wa mke, kalea watoto wa mke, eti naye sasa ale pensheni ndiyo anakataliwa wakati nguvu zimeisha. Kwa dhuluma hii, Mwenyezi Mungu, ni wewe umeahidi dua ya mwenye kudhulumiwa haina pazia. Ya Rabbi, sikia hawa wanaume wanaodhulumiwa kwenye ndoa hawa. Naam. Lakini haitoshi, mke mwingine anaishi na mume, mume ameajiriwa, mshahara wake wote unalipia watoto ada. Mke amelazimisha wale watoto wasomeshwe shule za pesa. The children were taken to the international schools. A huge amount of payment is spent for them. Kiwango kikubwa cha pesa kinatumika, watoto wapo international, ada yake hatari. Baba akajikuta anashindwa kununua suruali wala nini, pesa zote uchumi unatumikia kuandaa watoto. Naam, baba safari inaenda, watoto wamefikia vyuo vikuu, safari inaenda. Lakini mama kipindi chote hicho anapokaa na watoto anawaambia, mimi ndo nafanya nini? Nawasomesha, baba yenu hana mpango, mimi ndio na angalia, baba yenu hana mpango, mimi nina. Wakati wewe baba ndio unayepigika, ila yeye anasema yeye ndio ana, kumbe anawachota kisaikolojia ili baadaye aje awatawale watoto. Baada ya watoto kufanikiwa, wao wapo na mama, ndio wakutia watoto misaada yote wanampelekea nani? Mama. Lakini hata wakipiga simu kupiga nyumbani, wapo baba na mama, wanampigia simu nani? Mama. Wataongea na mama nusu saa, mwisho wanauliza baba naye yupo? Yeye yupo. Haya, na baba za siku sawa. Sawa. Zipo miongoni mwa sababu kwa nini wanaume wanawahi kufa nini jamani? Haraka. Zipo sababu nyingi. Moja, wanaume wengi tunaoa wanawake wadogo. Sisi wanaume wakubwa wanawake, hiyo sawa. Lakini kuna sababu, kuna mchezo wa kuchezeana vibaya kwenye ndoa. Baadhi ya wanawake wakishaona watoto zao wamekaa vizuri, wanawamiliki. Baba unakuwa huna sauti, watoto wote wanakuwa mali ya mama. Tena kosa moja, mzee mmoja kenda kuongeza mke, utu uzima ule, kafanyiwa vitimbi hadi kwenye nyumba yake, kakimbia kenda kukaa kwa mke. Yule mke kule naye alivyoona mzee kachoka, naye kamkataa. Yule mzee sasa hivi anamangamanga kwa ndugu. Hii mnasemaje? Dhulma sio dhulma? Na watoto nao wanakubali sauti ya mama yao. Ni baba yenu ndio aliyosomesha, aliwalipia ada. Mama huyo hakuwa mwajiriwa, alikuwa housewife. Leo mnakuja kumwona baba yenu mtuhumiwa eti kwa sababu kaongeza mke mwingine. Mama anawatieni sumu. Hii mnasemaje wanaume wenzangu? Dhulma sio dhulma? Sasa tupo baadhi ya wanaume tumefanya kama mabuldoza. Kazi yetu ni kurekebisha mafanikio ya watu. Buldoza likishachonga barabara, kazi ikishaisha linawekwa pembeni, ndo noa zinapita. Ndo kuna baadhi ya wanaume tumefanya hivyo kwenye majumba. Somesha watoto wa mke, hata watoto wako ulozaa wanapandikizwa sumu, wanakuona wewe adui.
Ndio unakuta wengine wanakuja msikitini unaswali humu, unamkuta mtu mwingine imamu mnyonge vipi, hivyo hivyo tu, hivyo hivyo. Shapigwa wewe. Babangu pole hapo. Umo unatakiwa upewe darasa na wanawake wafahamishwe ubaya wa dhulma. Dhulma zinanuka. Maisha gani ya ndoa haya? Kwa hivyo tujiandae wanaume. Kuna uwezekano tujitahidi sana kuzivuna nyoyo. Tuwe tunatenga muda kuongea na familia, hatukawii kupandikiziwa sumu. Baadaye tunaonekana kama wahalifu. Watoto wote wanakuja kuungana nani? Na mama. Angalia sasa hivi ushakuwa umri umechoka, ulishindwa kufanya mambo yako vizuri, umehudumia watoto. Sasa hivi watoto hawakuheshimu, wanamheshimu mama yao. Wewe unaonekana kama vile msumbufu fulani tu. Simu masaa 4 kwa mama, kwako dakika moja tu ya kuondoa lawama. Naam, hujuma zipo nyingi, dhuluma zipo nyingi, tunaendelea. Kuna wanawake waliokubali ndoa ya Kiislamu, baada ya kuingia kwenye ndoa Uislamu hawautaki. Fasalihatu qanitatu hafidhatu lilghaibi bima hafidha Allah. Wanawake wenye nyuzi kwenye ndoa ni wale ambao wema, watiifu, wanajistiri hata kama waume zao hawapo. Ili ndoa ilete mrejesho chanya ni pale mume anapoungana na mke ambaye mwema lakini mtiifu. Mume uwe na sauti, ukimwamrisha mke hijabu avae, darasani aende, swala tano aswali, sitaki season ndani aache. Hii ndio haki yetu sisi, tutiiwe. Hali haiko hivyo kwa baadhi ya wanaume. Wallahi, baadhi ya wanaume japo tunaingia misikitini, masikitiko malasafi shadidi, wengi hatuna sauti katika majumba. Tumebakia tunaswali kama wabunge misikitini. Nyumba nzima anakuja kuswali mtu mmoja, anawakilisha jimbo, mbunge, wabunge. Ya, hii dhuluma sio dhuluma hii. Mke uliyeolewa wewe unatakiwa upangwe na mume. Mume awe na sauti, hijabu unavaa, sami'na wa ata'na, hakuna kusumbuana. Huu ndio Uislamu. Kama ulikuwa ukulelewa na wazee wako walikudhulumu, sasa hivi serikali nyingine lazima utii sheria bila shuruti. Hali haiko hivyo. Wanawake wengi hawataki kuwatii waume zao, ndio maana wanaume wengi hatuna sauti. Unamkuta mtu anakuja kuswali msikitini, unamwona na heshima kanzu, lakini nyumbani kwake kapigwa pini, mbele kamba, nyuma kiboko, anapelekwa tu hivi. Semaje, kweli uongo? Ndugu yangu, una sauti wewe? Mkeo anavaa hijabu? Upo kwenye muadhara, mke wako anavaa hijabu? Mke wako anavaa hijabu ya kisheria? Una ubavu wa kukataza masizoni ndani? Au ndio umesetiwa unalipia na kingamuzi, mawakala wa ibilisi wateketeze nyumba? Mkataze uone Uislamu wako huko huko, hapa ukome basi. Mradi mimi nimekwambia. Unajitetea kaa teja. Hali mbaya sana. Dhulma, mada hewani ni dhulma wanazozifanya wanawake kwa nani? Kwa wanaume. Enyi wanawake popote mlipo duniani, mnatudhulumu nyie. Siku ya kuolewa, umeolewa ndoa ya Kiislamu, uliulizwa Zuhura binti Hussein, umekubali kuolewa na Dimoso Nyakanga? Nimekubali. Unakijua ulichokikubali wewe? Umekubali kuolewa ndoa ya dini, mbona leo dini hutaki? Kila ukiamrishwa hijabu hutaki wewe, kila ukiamrishwa darasa hutaki, ukiamrishwa swala hutaki, unasumbua. Kwa nini ulikubali ndoa ya Kiislamu? Ungemwacha huyo mume akaoa wanawake waungwana. Wewe unamfanyia dhulma. Leo mume kabakiana sauti, anakwenda kuswali yeye, jamii inamshangaa. Huyu bwana anaonekana na sijida, mbona mkeo anakwenda uchi? Kumbe umeshindwa, umetaitiwa. Dhulma. Wallahi mnatudhulumu wanawake, mnaharibu heshima zetu nyie. Kwani nyinyi mnamtaka nini Allah nyie?
Naam, dhulma zipo nyingi jamani. Wanaume tunalia, wanaume tunalia, wanaume tunalia. Ndani majumbani miziki inapigwa. Unakuta baadhi ya wanaume wanaswali misikitini, lakini majumbani mwao miziki inafanya nini? Inapigwa. Na ubavu wa kuamrisha hatuna. Wangapi masizoni yanapigwa majumbani? Hebu kila uliopo msikitini, misizoni haichakazi nyumba yako wewe. Nyumba ya Muislamu sio uwanja wa vita vya ibilisi. Leo mpaka baadhi ya watu wanaswali misikitini na misizoni makwao inafanya nini? Misizoni anakwenda Dragon katika mji wa Lancashire, kakuta mabinti watatu, mara baruti nalipuka, picha kali na wajia kutoka Arusha, ukikosa ujinyonge. Kwa upumbavuni jinyonge. Umebakia msikitini na tasibi yako, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Nyumbani mawakala wa muziki wanapiga, masizoni yanapigwa, wala hamna shida. Afu Waislamu tunaona kama mambo ya kawaida tu. Nyumba baada ya utajo wa Allah, dhikrullah, utajo wa Allah upatikane, nyumba leo anatajwa nani jamani? Sheitani. Wanaume tuko wapi? Nyumba leo hazina wachunga, tumepokonywa uchunga. Tutamwambia nini Allah siku ya Kiyama? Qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara, okoeni nafsi zenu, waokoeni na wake zenu dhidi ya moto wa Mwenyezi Mungu. Waokoaji tumechoka na waokolewa wamechoka. Safari ya motoni hiyo imeiva. Ndugu waumini, ina nafasi gani baada ya swala tano kwenye kukaa mbali na maovu na machafu? Ina nafasi gani ibada ya swaumu tunayokusanya la'allakum tattaqun, tunakusanya nguvu ya imani? Inatusaidia nini nguvu ya imani ikiwa majumbani uibilisi unatawala? Ndugu waumini, dhuluma zinanuka katika maisha ya ndoa. Kwa hivyo kuna baadhi ya wanawake wamekubali ndoa ya Kiislamu, hawautaki Uislamu kwenye ndoa. Waume tunalia, wake mnaenda uchi. Waume tunalia, wake hamtaki kuswali. Waume tunalia, wake hamvai hijabu. Kwa hivyo na kila maneno yanayowaambia hamtaki, mnataka mchukue tabia za mtaani mlete kwenye majumba. Tumebakia wanaume na kanzu na ndevu, majumbani sauti hatuna. Inna lillahi. Tafakari ujumbe huu ndugu yangu. Naam, dhuluma zipo nyingi. Kuna kingine ushirikina wa hali ya juu. Wanaume wengi tunateswa na ushirikina. Hatujala chakula dawa, hatujaoga maji dawa, hatujalala ni mwendo wa dawa tu. Dawa zingine wanaambiwa na waganga, anachukua kipande cha nyama anaweka sehemu za siri, kinakaa siku 7, hata kikutane na hedhi. Unachomolewa, unakaangiwa na pilipili nyingi, malimao, uliye chapati kila tamu tamu, umekwisha kengewe. Ndio mnamkuta mtu msikitini bonge ajitu koni kwa mkewe, mke yuko mpaka mkimwambia bwana mke wako mbona ovyo, hamna. Eti ananiambia eti wewe ovyo kweli eti. Naam, wanaume tunalia. Moja ya maeneo ya dhuluma ni uongo. Baadhi ya wanawake wanawadanganya wanaume, hawasemi ukweli kwenye umri. Unamuuliza una miaka mingapi? Na miaka 25, kumbe ana 30, mitano kaminya yote. Wewe ulikuwa unataka uambie ukweli, watu wanadanganya, hawasemi ukweli. Baadhi ya wanawake waongo. Unamuuliza una mtoto? Sina. Ama anakomea na mtoto mmoja, kumbe na watoto wangapi? Watatu. Akili yako umeseti, unaoa mke mwenye mtoto mmoja, kumbe anakuseti, ukishakaa levo anamchomeka mmoja mmoja hadi wote watatu wanaisha. Hii dhulma sio dhulma? Dhulma. Haya, dhulma nyingine mahali alipo. Watu wanasema sana uongo kwenye simu. Unampigia simu, uko wapi? Niko nyumbani. Kumbe nyumbani hayupo. Dhulma kwenye matumizi. Kwenye matumizi. Anza kuambia sijui kuna kitu huko kwa fundi kinatakiwa 40,000, kumbe hamna. Anasema uongo, dhulma. Dhulma. Mwingine mme ameacha 200,000 kwenye suruali, kenda shughulini, ile 200,000 kaichukua na suruali kaipoteza, anamwambia wezi wameiba, kumbe sio kweli. Dhulma.
Yaani dhuluma, dhuluma, huu ulimwengu sijui ulimwengu gani tunaishi huu. Kuna mahali unaishi na mke ndani, yani huna amani, wewe ni mtu wa kupigwa kila muda. Sasa usipomwamini mke umwamini nani? Haya maisha gani haya? Dhuluma kila upande. Naam, dhuluma. Tukienda kumalizia michepuko, baadhi ya wanawake kwenye ndoa nao wataalamu sana wa kuchepuka. Tena uko unakochepuka unaenda kuambia mimi hata sina mume, anakukataa kabisa kwamba wewe sio mumewe. Mmoja majuzi kaleta kasheshe mtaani, mume wake anarudi saa 3 usiku, anatoka 9 usiku. Kwa hiyo kuna jamaa anaingia naye, akishatoka anaingia, lakini kamwambia hana mume, ana jamaa. Matokeo siku hiyo kajichanganya yule mwanamume, kazidisha muda, akakutwa na yule mume, kapigwa mpaka katiwa jeraha. Dhuluma hizo, dhuluma kila upande, wanaume mtihani, wanawake mtihani. Michepuko inaleta mpaka watoto wa nje ya ndoa. Anazaliwa mtoto kwenye ndoa sura kama bakuli, mwingine anakomba mboga balaa, unajiuliza vipi kafana babu yake, kumbe umechomekewa. Lakini Allah ameiweka siku ya Kiyama, siri zote zitakuwa wazi. Naam, ndugu zanguni, dhuluma ya mwisho kabisa ni uadui mkubwa unaoendelea. Nyumba nyingi wanaume tunakosa radhi za mama zetu. Nyumba nyingi wanaume tunapata laana ya kukata udugu. Baadhi ya wanawake hawapendi ndugu na wazazi wa nani? Wa mume. Niwaulizeni nyinyi hapo wenzangu, nyumba nyingi ndoa zimejaa ndugu wa mume, wazazi wa ndugu wa mume, ndugu wa mke. Haya, wanaonufaika na ndoa wengi ni wazazi wa mume, wazazi wa mke, wazazi wa mke. Baadhi ya wanaume tukikosa kuwa makini, ndoa zinatufarikisha na wazazi wetu. Kuna watu mpaka wazazi wanasema nyumbani kwako mimi sifiki, na wewe unasema haina shida, mimi nitakaa na mke wangu tu. Hasara hiyo, dhulma. Enyi wanawake, njooni kwenye ndoa, lakini mtujue sisi ni mawalii, tuna jukumu la kulea madada zetu. Dada akiachwa, akifiwa, ana haki yeye na wanawe arudi kwa nani? Kwa kaka. Je, kwa mfumo wa ndoa zetu, dada zetu wakiachwa na watoto wanaweza kurudi makwetu mabwana? Mahusiano gani haya? Dhulma. Leo nyumba nyingi ndugu wa mume hawana nafasi, watapewa tuhuma, huyu ajue hesabu, huyu anafanya hivi, unatumiwa wewe ndio unafukuza ndugu zako, unalea ndugu wa mke. Nyumba ngapi wamejaa ndugu wa mke? Hebu angalia nyumbani kwako ndugu yangu, wamejaa ndugu wa mke wako, hata mmoja hayupo. Tuanze na wewe ulikuwepo msikitini hapa. Wewe usiname, usigeuke, angalia huku mbele. Tunaambiwa baada ya swala kuna ndoa. Paswa wanandoa wapate elimu, mke ajue, anakuja kwenye ndoa ajue mume ana wajibu wa kulea ndugu zake, na pepo ya mume iko chini ya unyayo wa nani? Wa mzazi wake. Tunahitaji mke atakaye kuunganisha daraja wewe na ndugu zako, akusaidie wewe upate kuwalea nani? Wazazi. Leo wanawake wengi wakija kwenye ndoa wanafight ndoa ihudumie kwao, kwetu sisi kama vile mzigo. Umma una deni kubwa la elimu ya ndoa. Tukileta darasa hizi nyinyi mnazikimbia, mnazidharau, lakini ndiko huko tunakokosa radhi za mama zetu. Na anasema Bwana Mtume Muhammad, laana Allah man qata'a rahimahu, amelaaniwa na Allah kila mwenye kukata udugu wa nini? Wa damu. Iangalie ndoa yako, inakuunganisha ndugu zako, inakukata. Sema na nafsi yako. Bwana, baada ya kuzinyambulisha dhuluma hizo chache, zipo nyingine nyingi, lakini tumechukua zile first 11 wanasema. Hebu kila mmoja aangalie kwenye ndoa yake. Kwa dhuluma hizi tulizozichambua hapa 10, unasalimika wewe?